Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yaqulu Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, anasema Shekhe Ibn Baz Allah amrehemu rahimahullahu ta'ala, anasema amma man dakhala an-nar, ama yule ambaye atakaingia motoni, min al-usati, katika wale maasi, yani sio washirikina, lakini wanafanya maasi tu, fa innahum yakhrujuna minha, basi hawa watatoka katika huu moto, idha tammat muddat, utapotimia ule muda allati ambao kataba Allahu alaihim, ameandika Allah juu yao wakae katika ule moto. Lakini hawa muusati ambao wao wanakiri la ilaha illa Allah, hawamshirikishi Allah na wanafanya ibada, lakini wanafanya maasi, pengine maasi makubwa, wanasema haya, ambao baadhi ya fiatun kalibadhia na wengine wanasema wao huyu atakaa motoni milele akutubia. Lakini hawa Sheikh bin Baz na adilla zote tunajulisha hivyo kwamba watatoka muda ambao Allah atawaandikia juu yao wao katika moto. Imma watatoka bishafaati shufaa, kwa uombezi wa wenye kuombea, wa imma birahmatillahi subhanahu wa ta'ala, na imma kwa rehma za Allah tu subhanahu wa ta'ala mwenyewe atawatoa katika moto, min duni shafaati ahadin, pasipo uombezi wa yeyote yule, kama jaa dhalika, kama yalivyokuja hayo fi ahadithi shafaa, katika hadithi zinazoelezea mambo ya shafaa, tena almutawatira, zilizokuwa nyingi, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hali ambayo mausati ambao wataingia motoni, na hali hii ndiyo makundi mengi ya mafiraqi haya kama Mu'tazila hao na wengine Rawafidh nani wa Khawarij ndio wakuu wao. Khawarij wao wanasema mtu yeyote akifa kwa madhambi makubwa basi huyo ataingia motoni milele wala hatoki. Na mufti wa nchi moja kubwa la nchi ya Omani, si nchi nyingine, yeye ndo anasisitiza hilo swala, lakini ahadithi imekuja mutawatir kwamba wapo watu watatoka motoni ambao ni maasi, lakini walikuwa wana tauhidi, wanampokesha Allah tabaraka taala. Na haya yanathibitisha na mwenyewe Allah tabaraka taala aliposema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Allah hasamehe kushirikisha tu yeye, lakini alikuwa chini ya shirki madhambi mengine atasamehe. Ndio kwa yule ambaye anayemtaka yeye mwenyewe Allah kumsamehe atamsamehe. Kwa hiyo Allah hao wanakuwa fi mashiatillah, in ashaa ghafara lahum wa in ashaa adhabahum thumma yukhrijuhum minan nar. Allah akitaka mwenyewe anaweza akawasamehe, akitaka anaweza akawaadhibu kwanza kwa kiasi ya madhambi yao, baadaye akawatoa katika moto. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana.